Lakini kwa sababu anahangaikia maisha, yeye anakuwa na thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, nakula yamini, naapa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, mkono huu au mikono hii yako wewe haitogusa moto abadan, nachukua guarantee mimi. Hivi ndivyo ilivyo heshima ya Muislamu kuhangaikia maisha, na ajijue Muislamu amewajibika yeye kutoa sadaka, na akijiona hana uwezo wa mali, basi alifanye jambo ambalo umma utakuwa unafaidika nalo. Akiwa ni fundi saramala, basi ile kazi yake ile itakuwa inamfanya watu wafaidike, wanapata madirisha, wanapata milango, wanapata makabati, wanapata meza, wanapata hichi na hichi. Basi imekuwa umma unapata maendeleo, na yeye inakuwa anatoa sadaka mle kwa kazi yake alionayo ile. Mwalimu naye vile vile, kama ni hahe hohe, hanacho kitu kikubwa sana kipatacho, lakini ile ilmu yake inaufanya umma uwe ni umma wenye taaluma. Imekuwa yeye anatoa sadaka ndani ya kazi yake ya ilmu ile. Qala, sahaba akaendelea tena kumuuliza Mtume, araaita in lam yastati, unaonaje ya Rasulullah kama mtu hayawezi yote hayo ya kuhangaikia maisha na kufanya jambo ili kujisaidia yeye mwenyewe na kuusaidia umma, itakuwa ndo anatoa sadaka. Je, kuna mwingine hawezi? Viumbe wote si sawasawa kwamba wana nguvu za kuhangaikia hayo, wengine itabidi wakae kitako kwa hali walizonazo, maana pengine mtu hana hata hayo macho ya kuonea, na kutokuwa na macho hakutoshi, pengine hana na miguu na macho pamoja, alimradi pengine ni mgonjwa taabani hapo alipo, hawezi kufanya lolote. Araaita, unaonaje mjumbe wa Mungu, in lam yastati. Hapa sahaba anapewa ilham na Mola wake amuulize mtume wa Mungu masala ili kumuondolea unyonge kila Muislamu. Maana asije akasema kwamba watu bwana wametupita, sisi tutafanya nini wanyonge wa Mungu? Wanaambiwa wanaohangaikia maisha wanatoa sadaka, na Waislamu kila mmoja kawajibika, kama mimi nitatoa nini hapa nilipo? Siwezi kuhangaikia maisha, sinacho cha kukitoa mimi. Sasa hapa anauliza sahaba kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu ili mtume ajibu, Waislamu wote wajione kwamba aha, kumbe na mimi ninacho cha kukitoa vile vile. Araaita in lam yastati, qala Mtume akamjibu akamwambia, yuinu dhal hajati almalhuf, itabidi kama hawezi yote hayo amsaidie mwenye haja ambaye anahuzunika kwa haja ile, hawezi kuikamilisha. Labda mwanawe anaumwa, tena anaumwa sana, akaambiwa kwa hapa huwezi kupata matibabu, itabidi uende Muhimbili, na yule mtu hana uwezo kumpeleka mwanawe Muhimbili, na pengine pale Muhimbili hapana matibabu yale, na mtu anamuona mwanawe anavyoathirika kwa maradhi makubwa sana, au yeye mwenyewe anaumwa. Sasa Muislamu pale kama hawezi kufanya jambo, lakini anao uwezo wa kumsaidia mwenye dhiki inayompa huzuni, inayomtaabisha, pengine kauli yake tu itaweza kufanya kazi. Pengine kauli yake yeye anaweza kuzungumza na waziri, anaweza kuzungumza na rais, akamwambia fulani anahitaji msaada kwa hakika, na kwa hivyo kwa kauli yake ile ikawa ile mtu akapata manufaa, basi naye vile vile huyu ametoa sadaka, amesaidia. Hawezi kufanya jambo, lakini amemsaidia mwenye dhiki inayomteza nguvu, mwenye dhiki inayompa huzuni, inayokuwa ni mzigo mkubwa kabeba katika shingo yake kwenye dhiki hiyo. Aliposema yaamalu biyadihi nyuma pale, ai ma yaakhudhu alaihi ajran, afanye mtu jambo ambalo atapokelea ujira, wayahsulu minhu thamara, na halafu likapatikana ndani ya kazi ile tunda, ikawa ile kazi inatoa matunda, watu wanapata faida kwa kazi ile, japokuwa yeye hatoi pesa kumpa mtu, maana yeye mwenyewe anataka kupewa mshahara wenyewe ndio hivyo hivyo, anaweza kumpa mtu kitu, lakini kwa ile kazi anayoifanya imekuwa ina matunda ndani yake yanayosaidia watu. Na huyu almalhuf yuinu dhal hajati almalhuf, Almalhuf kwa hakika, almutahassiru walmudtaru, ni mtu mwenye dhiki, ana shida, inampa huzuni na halafu imemwelemea, ni mzigo mkubwa kwake na imemteza nguvu kiasi ambacho hana pa kuifanya. Akitokezea mtu akamsaidia huyu, basi na yeye vile vile huwa ametoa sadaka. Si lazima amsaidie kwa uwezo wa pesa, anaweza kumsaidia kwa sababu yeye ana wasta. Yeye ana wasta, anaweza akazungumza na daktari mkuu. Daktari mkuu pengine hapatikani upuuzi upuuzi, yule mnyonge hawezi kumpata. Yeye kwa kuwa ana wasta anaweza akamkabili akamwambia fulani, nihangaikie kwa ajili yangu mimi, kwa uso wangu mimi, mtibu huyu. Daktari pale akaacha kazi zake akamshughulikia yule. Basi wewe uliomhangaikia yule umetoa sadaka vile vile, na utakwenda kukuta baada ya maisha yako haya nini Mwenyezi Mungu amekuwekea kwa kumzongoa mtu mwenye shida kama hiyo. Qala, bado sahaba akauliza kumuuliza Mtume, araaita in lam yastati, unaonaje ya Rasulallahi ikiwa pia hawezi kufanya hivyo, hawezi hata kumsaidia huyo mtu mwenye dhiki, hana wasta wowote hapo alipo, yeye mwenyewe hajiwezi, hawezi kufanya kazi yoyote na hawezi kutoa msaada wowote kumsaidia mtu. Qala, Mtume akamwambia hata hivyo, yaamuru bil ma'rufi, aamrishe wema. Basi ni stage nyingine kabisa, mtu anaweza akawa ametoa sadaka nyingi, basi na aamrishe wema. Hawezi kuamrisha wema angalau Muislamu? Na si kama wema huu kwamba atakuwa lazima awe na uwezo kukusanya watu msikitini kama hivi akazungumza nao, pengine elimu hiyo hana mle ndani mwake, kwa kuwa yeye ndo baba mwenye nyumba na mambo yanakwenda ndivyo sivyo, mkewe na wanaye wa kike wanakwenda ndivyo sivyo, wanavaa nguo ovyo ovyo ndani ya nyumba yake, pengine mna watu hawafanyi ibada ya swala. Sasa itakuwa mtu kajinyamazia kimya, basi angalau na aamrishe wema watu waswali mle ndani. Pengine mnakuja mashoga mle wabaya wabaya, na kishasikia habari zao kwamba huyu shoga mbaya huyu anacheza mchezo wa maji ya mdimu sagasaga na hatoki kwa mkeo ndani. Sasa pale kabakia jana dume zima, anaona haya, anatahayari, anaona vibaya, kimya kabisa, anaona muhali. Hakuna muhali. Mtume ndo aloamrisha amri hiyo. Wanawake wanaofanyana machafu wenyewe kwa wenyewe na wanaume mahanisi wanaofanywa, msiwaruhusu kuingia kwenye majumba yenu. Mtume anasema akhrijuhum min buyutikum, ukiwaona wana mazoea hawa kuingia katika majumba yenu watoweni. Tena hakuna kuona haya, watoweni hivi hivi kinaza, mwambie sitaki kukuona kwenye nyumba yangu baada ya leo. Mimi nakwambia hivyo kwamba sitaki nyumbani kwangu uingie baada ya leo. Yule mpumbavu wa kiume zebe barzuli na yule mwanamke ambaye anafanyana machafu na wenyewe kwa wenyewe, hana ushoga wowote na mtu mwingine ila anataka kumfisidi. Aidha itakuwa yeye ni kuwadi au itakuwa yeye anataka kumfisidi kwa njia nyingine yote ile. Na wataliana waliojaa humu, basi wale ndo makuwadi wanaowapeleka watu kwa mataliana, wakavuliwe nguo kule, wakapigwa picha uchi kule, wakafanyiwa vya kufanya kule, halafu nyumba chungu nzima zinaharibika, ndoa zake chungu nzima. Basi alau kama mtu hayawezi hayo, naamrishe wema basi. Na wema hautaki mtu kuwa kasoma sana. Wema hautaki mtu kakusanya fani nyingi, ana mantiki, ana usulul fikhi, ana balagha, ana qiraa, ana nahwu. Si lazim hivyo. Balighu anni walau aya, Mtume anasema nifikishieni mimi ujumbe wa Mungu japo kwa aya moja. Si umekaa darasani bwana? Si umesikia hadithi ya Mtume imezungumzwa? Si umesikia watu wameogelea kwenye aya ya Qur'ani? Na kwa bahati nzuri hawendi watu wakapururua kwamba Surat Nabai imekwisha kwa robo saa, hawendi hivyo. Bila shaka umejua kwamba siku moja au mbili pamezungumzwa kitu kimoja tu, bila shaka umeondoka na kitu darasani. Hujakuwa na uwezo wa kumkusanya mtu nyumbani kwako akamwambia maneno yale ambayo umeyasikia. Basi angalau mtu yaamuru bil ma'rufi, aamrishe wema, au alkhairi, au khairi yoyote ile aiamrishe. Aamrishe mtu kheri, asiwe ni fisadi ya kuamrisha mambo ya fisadi.
Au ikawa anatoa kila aina ya mbinu za kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Maana kuna watu katika ardhi hii hawana lolote jema walilofanya isipokuwa ni kuvumbua njia za fisadi. Hii kama utachanganya na hii, lazima mtu anapata nishai kidogo hivi. Tahamaki ikijaribiwa kweli, imekwenda kwenda ile mpaka imeonekana kwamba labda imevumbuliwa, watu wamekamatwa, anavumbua mtu bado. Ukiyapata majani ya chai ukatia kitu kadhaa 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 na kadhaa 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 kadhaa, ukiyachomea moto, ukivuta, halafu fumu zako vutia kwa ndani, usitoe nje moshi, fanya, utaona we. Tahamaki mtu anajaribu tayari kalewa, basi kakalia mtu ufisadi tu, ufisadi tu, ufisadi tu. Kinyume chake mtu naamrishe wema na aamrishe kheri yoyote nyingine ile, angalau mtu kumpa mwongozo tu, wewe kwa hapo ulipo dini yako bwana, ukitaka kuipata vizuri, mimi ninakushauri nenda msikiti kadhaa kadhaa, kakae pale pahala, wacha kusikiliza tumbaku za watu hizi majiani. Hebu mpe mtu kheri kama hiyo, usiwe khiana. Unajua hakika watu wanafanya nini, wallahi wanajua, wallahi billahi wanajua watu wanafanya nini misikitini, wanajua. Lakini anakuwa mtu khain mpaka ile kheri kumuonyesha muislamu mwenzake hawezi. Atamwambia wale wakorofi wabaya sana, wale makadiani, wale hivi, wale kitu kila kitu chao bid'a wale, na hivi na hivi, usikanyage mguu pale pale, ukitia mguu pale utakuwa na namna kama hivi. Na mtu anajua wale watu wanafanya kitu kadhaa kadhaa, basi angalau ionyeshe kheri, basi usiwe khiana hata kheri basi kumpa mwenzako uweze. Hebu mwambie bwana, nenda bwana, utapata faida pale bwana. Mwenyezi Mungu awarehemu kina Shekhe Ameri Tajo, angalau wamewaambia watu maneno ya mkato, na waliojibiwa maneno hayo mpaka sasa hivi wamo, wako hai na msikitini kwangu hapa wapo. Walipokuwa na wasiwasi na darasa zetu hizi, humwendea Shekhe Ameri, vipi mtoto yule unamwonaje? Katoshika hivi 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 hivi. Shekhe Ameri huchukua tabu maskini, akaja akajificha darasani, ukaa nje msikiti, tokea msikiti mdogo ule kabla huu, huja akajificha pahala akajibanza hivi, akasikiliza watu wanavyoogelea, akesha akaondoka. Halafu wale amwambia njoo chukua jawabu kesho. Akenda nawaambia, hakika sikilizeni, atakayebahatika kukaa msikiti ule akasikiliza tafsiri ya Qur'ani au tafsiri ya hadithi ya Mtume au akapata fani ya qiraa akasomeshwa pale, basi mwanafunzi wa miezi 6 tu atakayekaa pale si sawa sawa na mwanafunzi nilomsomesha mimi miaka 10. Mimi Ameri Tajo, Mwenyezi Mungu amrehemu, angalau kutamka hivyo kwa saa hii na kwa mwezi huu na kwa ulimi ambao umo ndani ya saum, namwombea Mwenyezi Mungu amrehemu kwa kauli hiyo. Wazi wazi nawaambia, wamepigwa na butwaa watu. Ala, naona sema hivyo vile vile, naam, nasema hivyo ndio. Na wakati Saibi Tumba shekhe wangu mimi pia, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa saa hizi na mwezi huu, ampe daraja zake Mwenyezi Mungu, amsamehe madhambi yake, ampe kheri zake huko. Wakati anafungiwa rasmi na aliyewahi kuwa rais wa nchi hii, anamzuilia asisomeshe darasa za Qur'ani. Alipozuiliwa, watu hapa wanahangaika msikitini, sasa tutakaa vipi? Tutakaa bure hivi hivi tusisome? Basi tumwendee Sheikh Ameri, basi atuchagulie mtu au yeye mwenyewe aje hapa kama darasa. Hatuwezi kukaa hivi hivi sisi bwana Waislamu, tutakaaje tusiwe na mambo yote ya kusoma soma Qur'ani? Alipoendewa Sheikh Ameri kutakwa na yeye atoe msaada baada ya kufungiwa Saibi Tumba, akawaambia nyinyi kwa msikiti ule, kwa tafsiri anayoitoa Saibi Tumba, hawezi yoyote kuja kukaa pale akawa amefit kwenye tafsiri, mtamuona na kuhangaisheni, anakutaabisheni, hampati kitu. Maana yeye atategemea pale aje na Suyuti yake Jalalaini pale aseme vile tunafasiri sisi.
Lakini tafsiri ile ya kuoanisha aya ya Qur'ani kwa aya nyingine, tafsiri ya kukaa kwenye aya moja siku 3, 4, 5, 6 mpaka wiki moja, hiyo tafsiri hamwezi kuipata ila atoke mwanafunzi wa Saidi Tumba aloogelea miogoleo ile, ama huyo anaweza akafiti barabara. Ndenze nuni bwana, sikufaini mimi wala hamumpati shekhe yoyote hapa akaweza kuikamata darasa ile, impossible, haiwezekani. Na atoke hata Al-Azhar, kamchukueni Cairo, lakini kama hana mitindo ile, basi mtamuona hatupati kitu. Shati mumpate anaopita vile vile. Pia kwa tamko kama hilo tunasema alhamdulillah, anakuwa mtu si khiana kiasi ambacho anawaambia watu kheri ilivyo. Basi kujulisha kheri kama huko, mtu inakuwa ametoa sadaka naye vile vile. Qala, sahaba akauliza tena, araaita in lam yafal, bado nimekushika Bwana Mtume, kuna watu wengine bado hawatofanya hivyo, hawana uwezo huo wa kuijulisha hata kheri, maana pengine hapo alipo yuko kitandani hasemi kheri hiyo, ataijulishaje? Hapo alipo yeye ana oksijeni, hapo alipo yeye pengine ndo kishawekwa kitandani miezi, hawezi hata ile kuijulisha kheri, pengine mdomo wake umezuiliwa asiseme, kashono midomo. Basi Bwana Mtume kala akasema, hata ikiwa hivyo vile vile sadaka naye pia anayo. Afanyeje? Yumsiku ani shari, ajizuilie na shari binadamu, ajizuilie na shari. Na shari ziko anwaa, ziko shari za kufanywa kwa mikono, ajizuilie nazo. Ziko shari za kutamkwa na midomo yake, ajizuilie nazo. Ziko shari za masikio yake, kutega umbea wa watu, kuwafedhehi watu ndani ya nyumba yao, wamo katika starehe zao, mtu akawa anapiga bodi au anatega sikio kusikiliza watu namna anavyostaladhi, hiyo ni katika shari vile vile. Yumsiku ani shari, ajizuilie na shari yoyote. Na kuna shari ya ndani kwa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo, iko huko uchochoroni, hakuna aijuaye ila Mwenyezi Mungu peke yake. Dhana mbovu, nia mbaya anamkusudia mtu, husda, chuki. Mbele yake anampa uso Abi Bakr, lakini akimpa mgongo anakuwa yeye ni Abu Lahab au Abu Jahlin. Akimkabili anamkabili kwa uso Abu Bakar ni Siddiq, yule anayokabiliwa hana wasiwasi, hapa basi. Lakini kumbe akimpa mgongo anabadilika, anakuwa yeye ni Abu Jahali au anakuwa ni Abu Lahabi. Yumsiku ani shar, basi kama yote hayo hayawezi, ajizuilie na shari. Na kujizuilia na shari kuna namna nyingi. Kuna shari zinafanywa kwa mikono, kuna shari zinafanywa kwa midomo, kuna shari za masikio, na kuna shari za dhana, na kuna shari za ndani ya nyoyo. Huko mtu anaambiwa jizuilie basi na dhana mbaya. Hebu kuwa ni mtu mwenye moyo safi kwa binadamu wenzako, wallahi utakuwa unatoa sadaka kwa moyo, ndani ya moyo hujijui wewe una pesa ya kutoa pesa sadaka, huna chochote, bali ile dhana yako kuwa nzuri tu, unawapenda watu tu. Ndiyo maana katika dua ambazo Mtume mara nyingi akiomba, hata yeye Mtume wa Mungu pia alikuwa naomba, Allahumma urzuqni fi'la alkhairati wa tarka almunkarati wa hubba almasakin. Mwenyezi Mungu niruzuku mimi kufanya mambo mema, na uniruzuku mimi kuyawacha mambo maovu, na uniruzuku kuwapenda masikini. Kule kuwapenda watu tu, dhana yako ikawa nzuri, basi ni sadaka hiyo, sadaka hiyo, hubba almasakin. Na pia Mtume akiomba, Allahumma rzuqni hubbaka, niruzuku Mwenyezi Mungu mimi kukupenda wewe, wa hubba man yuhibbuka, na unipe kumpenda anaokupenda wewe, isije kuwa mimi ninamchukia na kupenda wewe nitakula hasara. Nilazimishe moyo wangu nimpende mtu anaokupenda wewe, nisimchukie mtu anakupenda wewe kwa matatizo ya kidunia haya, mara imezuka balaa hili, mara balaa hili, halafu nikajishukia namchukia mtu bure bure kwa sababu ya fitna za ulimwengu, na hali ya kuwa mtu namjua Tokea utotoni, jirani yangu, pengine classmate wangu, tumekaa pamoja miaka mingi, hatujakosana lolote. Leo limetokezea jambo la kidunia, tahamaki, nikawa ninamchukia mtu, namjua khamsa salawati, namjua anafata takrima, watoto wangu anawatizama, ikitokezea dhiki mchuzi ananiletea. Leo litokezea jambo, mimi niyasahau yale yote? Hapana, niruzuku mimi kumpenda no kupenda wewe, wa hubba man yuhibbuka, na la tatu, wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika, na unipe kutenda amali, kuipenda amali ambayo itakurubisha katika mapenzi ya kukupenda wewe Mtume, ya kukupenda wewe Mwenyezi Mungu. Hii dua Bwana Mtume akiiomba sana, na bila shaka anaomba vile kwamba Waislamu waisikie na wao waombe mambo yale. Basi kujizuilia na shari vile vile ni katika namna ya kutoa sadaka. Basi Muislamu atashindwa hata kujizuilia na shari vile vile. Na hivi watakwenda watu wakute katika madaftari yao hamna lolote jema na thawabu, bali mmejaa shari. Kashindwa mtu hata kujizuilia na shari ya moyo wake. Shari pia mtu hawezi kujizuia, lazima audhi. Kama hakumudhi jirani atamudhi mtu njiani, kama hakumudhi njiani, alimradi ampite mtu amtukane, amchokoze mzee wa watu, mtu mzima. Pale alipo yule mzee pengine ni kama baba yake anomzaa, kama babu yake mzaa baba yake, na ana hakika kwamba akimtajia maneno mabaya pale yule mzee atahamaki kwa ugonjwa alionao wa akili, atayatamka maneno kumtukania wazee wake yule kijana, na anajua hakika kwamba huyu akiambiwa hivi huyu hutukana wazee, akatukana akatukana akatukana, yuko tayari mtu kuwatukana wazee wake pale kwa kumchokoza mtu yule. Yani kwa namna hiyo anashindwa kujizuilia na shari. Sasa ikiwa Muislamu atashindwa kutokana na haya tuliyotaja hapa, hata kujizuia na shari vile vile, unadhani atakuja kuwa na excuse gani mbele ya Mola wake ili aokoke na moto wa Jahannam? Na huu ni mlango bayani kathrati turuki lkhair, wa kubainisha wingi wa njia za kheri. Katika wingi wa njia za kheri, wallahi Mtume hakubakisha chochote. Sheti tukubali sisi kuwa ni mashahidi wake Mtume, kama walivyokubali watu kwenye uwanja wa Arafa alipowauliza, je, hal ballaghtu, nimefikisha sikufikisha? Walijibu ballaghta ya Rasulullah. Mtume anamwambia Mwenyezi Mungu kwa kidole, Mwenyezi Mungu ninakupointi wewe na ninapointi hawa, Allahumma shahad, Allahumma shahad, e Mwenyezi Mungu washuhudie, wamekwisha nishuhudia mimi nimefikisha ulionituma. Na mwenyewe Mtume anasema ma min amalin, hakuna amali yoyote allati tuqarribukum ila aljannati, ambayo itakusogezeni muipate pepo, illa waqad amartukum bihi, isipokuwa mimi Muhammadi lazima nishakuamrisheni. Tizama Mtume anapopita humu, na hakuna kinyume chake amali yoyote ya kukufanya nyinyi mwingie motoni, ila mimi nahaitukum anhu, nimesha kukatazeni nayo amali hiyo vile vile. Sasa hiari yenu tena, imalu ma shi'tum. Afada alhadith, hadithi hii imefidisha aliposema in lam yaf'al ay wa huwa ma'dhurun ghayra qadir, yani ni mtu mwenye udhuru, hana uwezo tena alaihi kufanya hayo yote, basi yumsiku ani shari, yani yamtani'u, ajizuilie, ni kwamba ajizuie asifanye shari, hata shari ya ndani ya moyo wake. Kila moyo ukianza kuleta mambo ya husda, unauchukia watu bure bure, sema nao we moyo we, kipi kinakufanya uone uchungu hivyo? Kama unataka kuona uchungu, basi ona uchungu na wewe upate mambo yale basi. Sio inakujia sasa hivi fikra za kwamba mtu aharibikiwe, nimtie mtu ndani, nikamsengenye, nikamzulie uongo, aje afungwe. Mtu ana mke na watoto, utamtilisha nani vipi? Sema nao moyo wako kila ukikuforce kwamba umchukie mtu bure, umhusudi bure, umfanyie ubaya bure, hebu sema nao, we moyo we, mbona wataka kunitosa pabaya mimi? Huyu mtu jirani yangu mimi, huyu mtu mwenzangu mimi, tunaswali msikiti mmoja mimi, unanambia moyo mimi nimtilie huyu fitna, nimtilie fitna huyu ndiye akafungwe. Ramadhani hii nikamtilishe ndani mimi vipi huyu? We moyo we, moyo mbona hivyo moyo, nakushinda moyo. Yumsiku ani shari, ajizuilie mtu na shari. Hadithi hii imefidisha haya mambo yafuatayo. Kwanza, Bilidafati ila ma sabaqa, kwa kuegemezea na hadithi nyingi tuliyokwisha kuzitaja nyuma, ndio hadithi hii vile vile imetaja wingi wa njia za kheri. Halafu alhathu ala alamali, hadithi imehimiza muislamu afanye jambo, awe na kazi anaifanya, asikae bure. Liyatakasaba almuslim, ili achume muislamu kitu, pato fulani apate. Wayasudda hajatahu, aizuilie haja yake, aizuilie haja yake min kasbihi, kutokana na chumo lake lile ambayo kachuma. Muislamu atakiwa hivyo. Halafu kama kile kitu ambacho kakichuma ni kingi, anawasaa nacho, wayatasaddaq, atoe sadaka. Hamna cha kutoa mle, lile jambo alilofanya litakuwa na manufaa ya umma lile. Si mvuvi yeye, sikenda baharini, basi kule kwenda kutafuta vitoweo vile, umma unapata kitu cha kutoelea vyakula. Na iwe yeye asipate kitu cha kutoa sadaka, lakini ile kazi yake ya uvuvi ile ina maana ni jambo ambalo limepeleka mbele jamii. Na fayasunu wajhahu, kwa kufanya kazi muislamu ataukinga uso wake ani suali, kutokana na kuomba, kwani kuomba ni dhambi kubwa, kuomba ni fedheha. Atakwenda mtu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, uso wote hauna ngozi, anakwenda na skeleton, mifupa mitupu, amejipara kwa sababu ya nipe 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 nipe. Watu maalumu wako wanaotakiwa waombe katika sheria, sio kila mtu atakiwa aombe tu, wengine hawaruhusiwi kabisa, ni dhambi kubwa sana kuomba. Pia hadithi imefidisha wayanfau ghairahu, anatakiwa mtu amnufaishe mwenziwe bithamarati amalihi, kwa tunda la kazi yake, wa sadakatihi, na sadaka yake. Halafu hadithi hii shumulu maana sadakati, namna gani ilivyokusanya maana ya sadaka. Sadaka haiko katika pesa peke yake. Hadithi ya Mtume shumulu maana sadaka, imekusanya maana nzima ya sadaka, anwaan, kwa namna nyingi, adida, zenye kuhesabika, min albirri, katika wema, wa amali lkhairi, na kufanya mambo ya kheri, hatta limtinaa, mpaka kujizuilia, ani shari, kutokana na shari, huwa min sadaka, na hiyo vile vile ni katika sadaka vile vile. Wa audu min hunaka ila huna, na narejea sasa kutoka huko kwenye hadithi ya Mtume, na narejea tena hapa tulipo. Wama adraka ma huna, na nini kimekujulisha Muislamu mpaka ukatambua hapa ni wapi? Umebahatika kukaa wapi? Hivi tokea mzungumzaji anazungumza kweli umesinzia? Unajijua wapi ulipo kwanza? Pana sinzilika. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hapa ulipo ni katika chuo kilichoasisiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hicho Mtume alikuwa na maneno kila mara akiyasema, akiwaambia masahaba, albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi, Mwenyezi Mungu yupo anayaona. I'mal ma shi'ta. Baada ya kusikia mengi, sasa umeachiwa uhuru kabisa, fanya upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavyokopesha ndivyo utavyolipwa. Wayakulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema, kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote ni watenda makosa, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri katika wafanyaji makosa ni wale wenye kutubia haraka baada ya kukosea. Inshallah darsa yetu ya kesho itakuwa ni katika kitabu Ahkamul Janaiz, na michango yetu tunakumbushana inaendelea kama kawaida. Wakusanyaji watabaki nje ya msikiti tukitawanyika. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah.
Allahumma zayyinna bizinati lquran warzuqna tilawatahu anaa al-laili wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina ya rabbal alamin.